Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kusema alhamdulillah kwa Yanga tulipokwenda na tukapata matokeo yaliyoeleweka. Hilo la kwanza. Kingine la pili, kuwa nataka nije kwa wana yangu Yanga, watu wa Yanga kama Yanga au mashabiki. Tunapendaga tunapokuwa na furaha kama hivi, matokeo yanapotokea mazuri. Watu wengi wanasema wanapenda faida kuliko hasara. Lakini kama mwana Yanga kweli unauelewa timamu, hakikisha kwenye maisha kuna kupanda na kushuka. Leo tuko hapa kwa sherehe nzuri tu kuliko hata familia zetu tuliacha nyumbani. Tuna mapenzi mazuri, tuna yale mapenzi ya ndani ya moyo. Lakini by the way, sio siku timu imeleta mistake, watu wanaanza kutukana na kuongea vitu visiokuwa na msingi. Kwenye maisha tunarudia, kuna kupanda na kushuka. Leo tunasherehekea kama sherehe, yani kama sherehe kubwa, ni kubwa. Na hii tumeandalia special kwa sisi tuliokuwa karibu na Jangwani, ni sherehe moja hapo tunaenda kufanya hitimisho zuri. Lakini naomba wana Yanga, kama unajua mimi ni mwana Yanga, inapofanya timu vizuri tutasema alhamdulillah, na inapofanya timu vibaya tutasema Mwenyezi Mungu atupe nguvu tena tufanye vizuri. Ile kauli ya kuwa tunachukua kwenye media tunatukana, tunakashifu timu, hiyo kitu inabidi wakati mwingine tuwe tuangalie, hasa waandishi habari. Mtu unapomuuliza mtu, unapomhoji, hebu angalia huyu kweli wa Yanga. Kuna watu mimi tumewakuta juzi tunamaliza mchezo tutoka moja moja. Ilikuwa kapewa jezi ya Yanga, avae, aongee kitu sicho, kumbe sio mwana Yanga, mpaka ilikuwa ugomvi tupigane. Akatoa maneno sio kabisa. Hii media ni kitu unapoongea kinatoka. Yaani unachokikopi ndicho kinachofanyika. Kwa hiyo kuna mtu akuta mimi ni Simba, kavaa jezi ya Yanga. Hii issue tu katumwa aongee vitu visioeleweka, baadaye unamuona wewe wa Yanga. Hakuna mtu anaweza katukana nyumbani kwake hata siku moja. Na ukimsikia mtu akakwambia mimi napenda Yanga, huyo ni Yanga. Huwezi kumbadilisha hata wewe babako mzazi. Mimi familia yangu wako Simba zaidi ya 10, lakini mimi na wanangu wote ni Yanga, timu yangu yote. Mapenzi yangu yashasema niko Yanga. Kwa hiyo hata nyewe mnapohoji wa watu, kuna watu wengine mpaka ishakuwa ugomvi, hasa timu game tuliocheza ile, tuliotoka sare na mabwana. Mtu anavalishwa jezi ya Yanga, kumbe ni Simba. Anaongea na mtu maneno sio ya husika kuongea kwenye timu. Kwa hiyo naomba wakati mwingine mashabiki wa Yanga, kama kweli unajua ni Yanga, leo tunafurahia wote. Yanapotokea changamoto tuwe wote. Tusipende faida. Wazungu wanasema mistake one bay. Kwa hiyo inapotokea mistake tunasonga mbele. Inapotokea faida tunashirikiana. Leo tuna enjoy. Kuna wengine kwa hapa juu hapa. Kuna wengine naamini hilo kwa jina Mwenyezi Mungu kwa hapa juu hapa. Lakini wamepajua kwa ajili ya Yanga. Eh bwana, basi kinachofanyika kizuri tukipongeze, na kinachofanyika cha changamoto tushirikiane kama tunavyoshirikiana kama hivi.
Kweli kweli kweli.
Mimi naomba sana waandishi wa habari, tunapomhoji mtu kwanza lazima ujue huyu mtu haya maneno anaongea kwa mtu mwandishi wa habari anaelewa huyu mtu wa Yanga au wa Simba. Ni kauli za maneno. Na naamini na nyinyi ni taaluma yenu, ni taasisi yenu, mnauelewa. Unapoongea hapa ni kitu kinatoka live. Kwa mimi naomba sana mashabiki wa Yanga, hebu tunapokuwa kwenye furaha tuwe wote, tunapokuwa kwenye changamoto tuwe na maneno mazuri. Tushikashifu timu, tusitukane viongozi. Kuna mtu toka azaliwa jana miogo hapa duniani hapa?
Hamna.
Kuna mtu ajala miogo toka azaliwe duniani hapa?
Hamna. Hamna.
Gani lipi umepewa?
Wanakula wanaume. Miogo wanakula wanaume.
Mimi nakuuliza, kuna mtu toka azaliwa ajala miogo hapa?
Wanakula wanaume.
Eh?
Wanakula wanaume.
Wote unaotuona tuko mjini hapa, tumetoka mikoani, tumelishwa na miogo, viazi.
Kweli
Eh? Tumelishwa na miogo na viazi. Sasa hebu waulize wote tulikuwa mjini hapa, hakuna mtu aliyekula miogo?
Miogo wanakula wanaume.
Kila mtu anakula.
Hiyo, lakini kuna wakati mwingine mtu anaweza akapandikizwa.
Mwenyewe anakula muhogo.
Kama nilivyokuambia, mtu anavaa jezi ya Yanga, yeye ni Simba, anapewa na mtu karibu, katoe maneno. Nikikaa na media kama hivi, ukiongea maneno dunia nzima inajua.
Kweli baba, ongea.
Kwa hiyo mtu anapovaa shati ukajua Yanga huyu, mbona anaongea kauli hizi? Wengine sio Yanga, wengine mamluki. Ndio ile mwisho wa siku tunagombana wenyewe. Wewe unashangaa miogo, miogo ya kushangaa. Mimi natokea Tanga, andeni Kilindi huko.
Kweli
Mimi nazaliwa mpaka nakuwa, chakula kikubwa ni miogo, mafenesi, tunakunywa mpaka na uji.
wewe
Wewe ushakula uji na fenesi? Uji na fenesi ushakula blaza?
ajala huyo.
Muogo mimi kwangu kama ni mkate. Na ndio maana msuko kwambia ogo tamu kushinda nini? Ogo tamu kushinda? Piga kelele kwa Yanga yake.